Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufuatia mabadiliko aliyoyafanya katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na baadaye kuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kuniteua na kuniapisha kuendelea kuwa naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kata ya Litapunga ina jumla ya vijiji vinane ambavyo ni Kabuloge A, Kabuloge B, Kambuzi A, Kambuzi B, Kambuzi Hati, Bulembo, Lukama pamoja na Litapunga yenyewe. Mheshimiwa Spika, kata hii imekuwa ikipokea huduma za mawasiliano kutoka kata jirani za Katumba na Kanoge zenye huduma ya mawasiliano ya mtandao wa Halotel na Vodacom. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF itafanya tathmini ya kiufundi ya upatikanaji wa huduma ya mawasiliano katika kata ya Itapunga ili kupata uelewa pamoja na ukubwa halisi wa changamoto ili kuelekeza ufumbuzi unaoendana na changamoto zilizopo. Mheshimiwa Spika, iwapo tathmini hiyo itabainisha kuwa utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa huduma ya mawasiliano iliyopo unahitaji kuwa na mnara katika kata hiyo, basi serikali itaingiza kata hii katika zabuni zitakazotangazwa katika siku za karibuni kulingana na upatikanaji wa fedha. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rita, umeridhika?
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Nilikuwa naomba kuuliza, katika mkoa wetu wa Iringa bado kuna maeneo ambayo yanasuasua katika mawasiliano na hasa katika kata ya Nyanzwa, pamoja na kuwa kuna mnara wa Halotel, lakini bado kabisa maeneo mengi sana hakuna mawasiliano. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba mkoa wote wa Iringa kata zote zinapatiwa mawasiliano ya kutosha?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Andrew Mathew Kundo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa viti maalum kutoka Iringa. Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba inafikisha mawasiliano kwa wananchi wote na kuhakikisha kwamba tunaimarisha upatikanaji wa mawasiliano. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, naomba kupokea changamoto hii ili tuweze kutuma wataalamu wetu wakafanya tathmini na ili wajiridhishe changamoto iko na ukubwa gani ili tuchukue hatua stahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mheshimiwa Salma Kikwete, uliza swali lako tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya katika Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mawasiliano ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Bila mawasiliano kila kitu kinakuwa sio sawa sawa. Kwa muktadha huo, jimbo la Mchinga lina tarafa 4. Ndani ya tarafa 2 angalau kidogo mawasiliano ya simu yanapatikana. Lakini ndani ya tarafa 2 nyingine, tarafa ya Milola na tarafa ya Mipingo, hakuna kabisa mtandao. Na kukosekana kwa mtandao huo kunasababisha pale kuwa kama kisiwa. Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itatuletea mtandao katika tarafa ya Mpingo na Milola na hasa katika vijiji vya Mipingo na Mapwia na Mkongo, Matapwa na Kiwawa? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri Habari. Mheshimiwa Kundo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, naomba nipongeze Mheshimiwa Salma Kikwete kwa kuendelea kuwapigania wananchi wake ili wapate huduma ya mawasiliano ili waweze kufanya shughuli zao za kibiashara kama ambavyo Watanzania wangetamani. Lakini kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunafikisha mawasiliano kwa Watanzania wote. Hivyo basi changamoto kama hii inapotokea katika maeneo tofauti tofauti, basi kama serikali ni wajibu wetu kupokea changamoto hii ili tuhakikishe kwamba wataalamu wetu tuwatume katika maeneo specific ili wakapate ukubwa wa tatizo na namna ambavyo tutaenda kulishughulikia kulingana na eneo husika lenyewe. Asante Mheshimiwa Spika.
Tukimaliza tu maswali bado kidogo. Nimekuona Mheshimiwa Nape alafu Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge wa Mchinga amesema, yeye kwake ni tarafa mbili, mimi na tarafa tano. Katika tarafa tano, tarafa tatu hazina mawasiliano kabisa. Na Mheshimiwa Spika, utaona hapa sisi Walindi tunazungumzia tarafa, sio kijiji, tarafa nzima ambayo ina kata kadhaa na vijiji kadhaa. Swali langu kwa serikali, serikali haioni sasa umefika wakati wa kuja kuukomboa mkoa wa Lindi na swala la mawasiliano, kwa sababu pamekuwa na ahadi za miaka nenda miaka rudi kulimaliza hili jambo. Hii habari ya kusema tutakuja kutembea, tutakuja kutembea, ndio majibu yamekuwa haya kila siku. Nataka commitment ya serikali kuja kutusaidia mkoa wa Lindi tuondokane na tatizo hili.
Hii hatari. Matarafa kwa matarafa huko. Mheshimiwa Naibu Waziri, una la kusema hapo kuhusu Lindi?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa Mtama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Nape Nnauye kwa sababu amekuwa akitoa taarifa ya changamoto ya mawasiliano ya wananchi wake wa jimbo la Mtama, na kwa bahati nzuri nimekaa naye sana na tayari tumeshakubaliana mimi na yeye tutatoka hapa kwenda mpaka Mtama kwenda kujiridhisha tukiwa na wataalamu wote, kiasi kwamba sasa hili tatizo pindi ambapo tunajua kwamba tatizo liko wapi, ili tuweze sasa kuingiza katika mpango wa utekelezaji wa mwaka ujao. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Gambo nilishakutaja.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa changamoto iliyopo jimbo la Nsimbo inashabiana kabisa na changamoto ya jiji la kitalii la Arusha, tunazo kata ambazo zilikuwa zamani wilaya ya Arumeru kabla hatujawa jiji, kata kama ya Olmot ambayo ina mitaa ya Nafco na Milongoine, kata ya Telat ambayo ina mitaa ya Olepolos, Masikilia na Engavunet na kata ya Olasiti ambayo ina eneo mtaa wa Oloresho. Bado zina changamoto kubwa ya mawasiliano ya simu. Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itapeleka mawasiliano ya simu kwenye kata na mitaa hiyo ambayo nimehitaji?
Majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Mrisho Gambo kwa kazi nzuri anayoifanya katika jimbo lake la Arusha. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nimeshafika Arusha na katika maeneo ambayo ameyataja Mheshimiwa mbunge na yatambua kweli kabisa yana changamoto hiyo. Lakini tayari tumeshaelekeza wataalamu wetu, kwa sababu changamoto ya Arusha sio ujenzi wa mnara, isipokuwa ni kuongeza nguvu katika minara iliyopo iweze kuhudumia wakazi wa Arusha, kwa sababu wamekuwa wakiongezeka kwa kasi kubwa. Hivyo basi minara iliyokuwepo ilikuwa imeshazidiwa nguvu. Tayari wataalamu wetu wameshaanza kufanya kazi, na pindi kazi hii itakapokamilika, basi changamoto hii itakuwa imeweza kutatuliwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Injinia Chiwelesa, swali la mwisho kabisa kwa leo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi pia. Wilaya ya Biharamulo tuna vijiji 75. Sasa kati ya vijiji 75, vijiji 25 havina mawasiliano kabisa kabisa, na bado tuna shida ukiachilia mbali vitongoji. Sasa nini hatua ambayo serikali inachukua kwa ajili ya kuweza kuboresha mawasiliano, ukizingatia watu hawa nao inabidi washiriki mchango wa maendeleo wa nchi hii, lakini wameachwa mbali kwa sababu wako katika maeneo ambayo hayana mawasiliano kabisa. Nataka kusikia kauli ya serikali kuhusu vijiji 25 vya Biharamulo.
Haya, wakati Lindi ndio hivyo, Biharamulo nako zaidi ya tarafa.
Mheshimiwa
Majibu.
Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ezra mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kati ya wilaya katika mkoa wa Kagera, wilaya ambayo imebahatika na ambayo itanufaika katika mpango wa utekelezaji wa mradi wa mipakani, basi na Biharamulo inaenda kupata miradi takribani 6. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mbunge tuendelee kushirikiana na kuhakikisha kwamba kipindi ambacho kitakapofikia tena cha kuleta bajeti ili tuweze kuhakikisha kwamba maeneo mengi yanapata mawasiliano, basi aweze kutuunga mkono kuhakikisha kwamba bajeti hii iweze kwenda kujibu mahitaji ya Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika.